Afate watu wanaojua kuchambua mpira. Jemedari nampa somo, afate watu wanaojua kuchambua mpira. Angalia wakina Ambokile, mnajaribu kuwazushia skendo tofauti tofauti, lakini kiuhalisia wale ndio wanaochambua mpira wa kweli. Simba ikikosea anasema, Yanga ikikosea anasema, Simba ikipatia anasifia, Yanga ikipatia anasifia. Wakina Ibrahim Ambokile tunawashuhudia, lakini washabiki wengine ambao wamepewa bahasha wanaongelea tu timu moja, wanajaribu kusifia tu siku zote. Hatutaki mpira hivyo, washabiki wa siku hizi hatutaki mambo ya hivyo. Penye ukweli ongea, penye mazuri sifia, penye ukweli kataa.
Lakini Baraka, ukiachana na JKT, nafikiria kwamba mnaweza mkakutana na mtani wako ambaye mlisema hamchezi.
Yeah. Hilo ndo ninalolitaka. Tawire ndo ninalolitaka hilo. Mimi namtamani kuliko anavyotamaniwa. Yaani kuliko anavyotamaniwa na wengine wote, mimi namtamani kinoma noma. Yaani oya, mtani. Luka luka we, luka luka huko. Nenda Zanzibar, nenda sijui wapi, nenda Stellenbosch, sijui nenda wapi, nenda. Ila Confederation hakikisha unaingia finali. Yaani fanya yote huku usinikimbie.
Mnamtaka.
Mimi kokote namtaka.
Nimesema ligi hamchezi.
Ligi sichezi kwa sababu si uamini uongozi tena wa TFF na bodi ya ligi, ndio maana nashinikiza kwamba sitaki kucheza mechi ya Simba ili mradi uongozi ubadilishwe, lakini sio kama hatutaki kucheza na Young Africa na nini na Simba Sports Club. Si umeelewa? Sisi mtuelewa Tanzania. Yanga sio kama hatutaki kucheza na Simba. Tunawataka muda wowote, ila matakwa yetu hatuuamini uongozi wa TFF na bodi ya ligi. Hivyo kama waliweza kubadilisha mechi ile na kuwasikiliza Simba, hivyo na wao watusikilize sisi. Hatuamini uongozi wao. Wakibadilisha sisi tunakitwanga nao muda wowote, muda wowote. Yaani nitakitwanga naye ligi na nitakitwanga naye huko kwenye Confederation. Tena namwambia huko asinikimbie. Nasikia kaenda Zanzibar. Kauharibu uwanja wetu wa taifa. Kafanya maulogi, uwanja sasa hivi haupitishi maji chini. Wameufukua fukua uwanja, wamefukia mambuzi, mang'ombe, wamemwaga mafuta, uwanja sasa hivi haufai. Sasa Rais Hassan Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi, wazuie uwanja wako asije akakuharibia. Wanaenda kule Zanzibar kwenda kuharibu viwanja vya watu tena. Naomba uwanja wa Zanzibar muulinde jamani. Hawa watu wakija wanachafua, wanaenda kuziba miviwanja. Kwa muangalie. Maana sio upako, hamna upako hivyo wewe uchezi mpaka upako mafuta. Yaani wewe timu ya mpira, wewe timu ya mpira au abuza. Sasa mpaka upako mafuta ndio ufanye vizuri rafiki yangu. Hayo mambo gani? Kwa hiyo tunataka tuwaambie rais wetu wa Zanzibar, tunaomba waekee mipaka au usiwape uhuru, uwanja watauharibu. Kingine, washabiki wa Simba au Makolo au watani zangu, mimi nawatania muda wowote na hamna cha kunifanya chochote, sababu nyinyi watani wangu. Sijui umeelewa? Msibebe matokeo kichwani. Stellenbosch anaweza akawarudisha mkaogelea kutoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam. Mimi nawaambia kwa sababu nyinyi hamna historia nzuri.